Kulikoni? Mbona unalia?
Yaani mke wangu hata sikuelewi kabisa mke wangu. Yaani hapa tunaishi kwa watu. Tena anakuja mwenye nyumba unampa maneno ya karaha, unamtukana matusi, unaongea maneno ambayo hata hayapo kabisa.
Hivi wewe kwa nini unapenda sana kumnyenyekea baba mwenye nyumba? Kwa nini unapenda kumnyenyekea? Unamnyenyekea babako mzazi yule?
Sasa mke wangu, hapa sisi tunakaa kwa watu. Sababu hapa si kwetu mke wangu, lakini mbona unanifanyia hivyo? Mke wangu unanikosea. Tambua hii nyumba sisi si ya kwetu. Tunaishi kutumia pesa. Kisa pesa yenyewe hapa si hatuna. Wewe umeshachukua pesa umeenda kumtunza shoga yako huko. Alafu mwenye nyumba anakuja anadai kodi yake, unaanza kumtukana na matusi.
Kwa hiyo kama nimechukua pesa nimeenda kutunza, ndio chambuga miguu yako, nenda katafuta pesa nyingine uje kumlipa baba mwenye nyumba yako. Kwa unakaa unalialia hapo kwenye matakataka, ndio nini hizo? Nyanyua miguu yako nenda katafute hela.
Tutafukuzwa hapa unajua mke wangu. Tutahamishwa hapa unajua.
Sina muda wa kumnyenyekea baba mwenye nyumba. Nyanyua miguu yako nenda katafute hela.
Jirani, habari yako? Jirani, sinakusalimia, habari yako?
Hey, Moha.
Vipi hali?
Safi, karibu. Hey, Moha. Naona leo Moha una mali mpya.
Ah, vitu vizuri mimi sikosi rafiki yangu. Vitu vizuri kabisa. Ah, mimi sikosi. Nakosaje vitu vizuri? Kama umeona na sufuria humo.
Ah, sufuria sitaki. Naona hilo kapeti hapa.
Kapeti. Ah, ile kapeti rafiki yangu zuri lakini sasa nimeagizwa.
Moha nawe ushaanza, nipe mimi bwana.
Ah, ile rafiki yangu kupa sitaweza rafiki yangu sababu nimeagizwa.
Niachie mimi, hebu acha ubabaifu na wewe.
Ila kuniagizia na kuletea.
Wewe tena.
Eh.
Haya bwana, tuangalie madeni yetu.
Ah, madeni yako sasa hapo, kwenye deni hapo sasa sina kumbukumbu vizuri. Ila ngoja sasa tuangalie.
Je, wakaniongezea tu.
Na sija pia sija nikapunguza kiupande wangu. Umeona hapa? Unadaiwa umelipa shilingi 3,000. Kwa hiyo baada ya kulipa shilingi 3,000, leo sijajua unalipa shilingi ngapi leo.
Leo nakupa elfu.
Vipi hapa? Mbona sielewi?
Muha huyu mume wangu.
Muha?
Mimi ni Muha blaza, nakopesha t-shirt, suruali ukitaka nakuletea.
Wewe ingia ndani. Ingia ndani unielewi au? Yaani wewe Muha. Muha ndo unapata nafasi ya kukaa na wake za watu. Unakaa na mke wa mtu hivi bega kwa bega. Alafu unasema wewe Muha unakopesha. Si ndio?
Hapana blaza, hapana blaza.
Unisikia? Wewe Muha wa wapi? Muha wa Chalinze? Muha wa Kibiti?
Naomba unisamehe blaza, naomba unisamehe blaza.
Yaani hivi vitakataka vyako ushapata sababu ya kutukazia wake zetu, au sio?
Hapana blaza.
Yaani unakaa na mke wangu hapa unajibebisha kabisa tu umekabika wewe unaniambia mimi Muha anakopesha, Muha unakopesha. Nisikilize mdogo wangu. Hii sio nyumba ya kukopesha. Tafuta nyumba ya kukopesha, sio hii. Nitakufanyia kitu kibaya, umesikia wewe? Sihitaji mazoea na mke wangu. Na sihitaji ukaribu, sihitaji kabisa michezo na mke wangu. Si unanielewa wewe?
Naomba unisamehe blaza.
Kabla sijakusamehe, tafuta nyumba za kukopesha. Hii sio nyumba ya kukopesha. Si unanielewa?
Naomba unisamehe.
Unanielewa ninachongea?
Naomba unisamehe blaza.
Hii sio nyumba ya kukopesha, tafuta nyumba za kukopesha. Marufuku kuja kukopesha hapa, mjinga wewe. Mimi nina uwezo wa kununua kitu chochote kile kumnunulia mke wangu na sina haja ya kukopa. Kwa hiyo sihitaji vitu vyako vya kukopesha, umesikia wewe? Nisije nikakukuta tena hapo unakuja eti nimekuja kukopesha, nitakuumiza na nitakufanyia kitu kibaya. Hebu tembea, sitaki kukuona hapa. Mjinga nini wewe? Changamka. Wewe bwege nini wewe? Tembea. Toa takataka zako hapa. Wewe bwege nini wewe? Unachezea chezea wake za watu tu, unajua thamani ya mke wewe, mjinga wewe. Unaelewa thamani ya mke wewe? Na mke ushakuwa wewe mjinga. Hivyo mwanamke, unataka niongee vipi ili unielewe? Kila siku mimi sina kukataza mazoea na watu. Wewe unashindwa kunielewa? Eh? Yule jirani, haya, yule naye nani? Jirani yule? Naongea na wewe, na maana unisikia au nielewi?
Ah, wewe nao umezidi. Tumemwona pale Muha kabisa na vyombo vyake. Yule ni Muha mkopesha vyombo.
Kukopeshana vyombo ndo kama vile mnaegemeana?
Sikuwa tunaangalia madeni pale.
Ah, kwa hiyo kuangalia madeni muegemeane, si ndio? Unakumbuka mweka mkono wako pajani kwake? Vyombo gani ndo mnakopeshana vyombo vile?
Tulikuwa tunaangalia madeni anadai shilingi ngapi.
Kwa hiyo kuangalia madeni ndo mpaka muegemeane, si ndio maana yake? Sasa naomba unisikilize. Kama ndo masuala yenyewe kukopeshana ndo kama vile kuanzia sasa, kuanzia leo, sitaki nisikie umekopa kitu chochote. Bakuli, sahani, kijiko, sufuria nitanunua mwenyewe. Na ikiwezekana hata gengeni nitaenda mwenyewe. Sitaki kusikia masuala ya mkopo, sitaki kumwona Muha anakuja hapa. Tena mwanzo na mwisho. Isije nikamkuta Muha hapa si nani nani, marufuku. Nitanunua mwenyewe kila kitu, nitanunua mwenyewe. Mambo kukopeshana ndo kama vile mnakopeshana mnawekeana mikono mapajani, mnaegemeana bega kwa bega, yani mnagusana kabisa, yani kukopeshana kwa aina gani? Nitanunua mwenyewe kila kitu sasa hivi. Nitanunua mwenyewe bakuli, kila kitu nitanunua mwenyewe. Sitaki kusema masuala ya mikopo.